Mizozo ya kijeshi duniani, visa na mikasa ulimwenguni ndo kitu kinachoongelewa katika chaneli hii. Subscribe tafadhali.
Kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny ameaga dunia. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny amefariki dunia akiwa gerezani. Mashirika ya habari ya Urusi yanaripoti yakinukuu jeshi la magereza la nchi hiyo. Bwana Navalny alionekana kama mkosoaji mkali zaidi wa Rais Vladimir Putin. Navalny alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 19 jela kwa makosa ambayo yanachukuliwa kuwa yanachochewa kisiasa. Bwana Navalny alihamishiwa gereza la Arctic inayochukuliwa kuwa moja ya jela zenye ulinzi mkali zaidi mwishoni mwa mwaka jana. Idara ya magereza katika wilaya ya Yamalo Nenets ilisema ilikuwa ikibainisha sababu za kifo chake. Bwana Navalny alikuwa ni kiongozi wa upinzani nchini Urusi. Alikuwa ni mwanasheria. Alikuwa ni mtu anayepinga rushwa na alikuwa ni mfungwa wa kisiasa kwa muda mrefu. Alifungwa kwa sababu ya kuikosoa serikali ya Urusi. Aliunganisha makundi mbalimbali kuipinga serikali, akisema ni serikali ya wala rushwa na wezi. Kwenye channel ya YouTube, Bwana Navalny alikuwa na subscribers zaidi ya milioni 6. Na katika chaneli yake alikuwa akiweka video zinazoikosoa Urusi, akisema kwamba Urusi imetawaliwa na rushwa. Mwisho wa habari hii ndo mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali, kwenye simu yako hapo, kwenye hiyo video unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Hebu bonyeza neno hilo ili uweze kupata taarifa zetu zote pindi zinapokuwa tayari zimeandaliwa na kupakiwa mtandaoni. Stay tuned. Asante.